Leo tutasoma reading na converting time, jinsi ya kusoma muda na kubadilisha muda, na tutafocus sana kwenye system ambayo nchi nyingi zinatumia. Ni tofauti kidogo na Tanzania. Kuna nchi nyingi ambazo zinatumia ikiwemo nchi za Ulaya huko Uingereza, Marekani. Huwa wanatumia mfumo wa aina mbili za kusoma saa. Kuna mfumo wa kwanza, system ya kwanza ni 12 hour clock system na nyingine ni 24 hours clock system. Kusoma kwake ni rahisi, nitafundisha tu mtaelewa ndani ya muda mfupi. Sema ni tofauti kidogo na Tanzania tunavyosoma saa, na nitajitahidi ndani ya dakika 15 zijazo nielezee pia na Tanzania ni namna gani tuko tofauti na tunasomaje saa. Kwa hiyo tutaanza na 24 hour clock system, hiyo ndio rahisi kuliko zote. Kusoma muda kwa kutumia 24 hour clock system ni rahisi sana. Kitu cha kwanza ambacho tayari tunakijua kutoka kwenye video iliyopita ni kwamba one day ina 24 hours. Siku moja na masaa 24. Na pia tunajua, hiyo hatujui bado, ndo nakufundisha sasa hivi, kuwa katika siku ilivyokubaliana kwa majopo yaliyokuwepo yanao control time ya dunia sasa hivi ni kwamba siku inaanza saa 6 usiku. Kwa Kiswahili tunasema saa 6 usiku ikifika, tarehe ndo inabadilika, ndo siku mpya inaanza. Kwa hiyo kwa kizungu ule muda wa saa 6 usiku wanaita midnight, ni katikati ya usiku, midnight. Kwa hiyo siku inabadilika midnight. Ikifika midnight ndo siku mpya inaanza, na midnight ya kesho yake siku nyingine inaanza. Kwa hiyo tarehe inabadilika midnight, ambako kwa Kiswahili kwetu ni saa 6 usiku. Kwa hiyo sasa kutoka midnight ile saa 6 mpaka kufikia midnight nyingine ambayo tarehe itabadilika ni masaa 24. Na hii ndo anazalisha hii 24 hour clock system. Kwa kuanzia ile midnight tunaanza kuhesabu saa la sifuri, tunaanza lisaa la kwanza, tunahesabu la pili, la tatu, la nne, la tano, tunazunguka mpaka masaa 24 yakifika inakuwa imefika midnight nyingine, tarehe inabadilika kwa sababu siku ina masaa 24. Kwa hiyo kuna picha ngoja niweke ya saa ya masaa 24. Kwa hiyo hii ndo saa yetu. Tunaona tumesema siku inaanzia midnight ambako ndo hapa masaa 24 yashakamilika. Kwa hiyo tukianza pale ni lisaa la sifuri la sifuri, ikifika hapa lisaa la kwanza lishakata. Lisaa la pili, la tatu, la nne, la tano, inazunguka inazunguka masaa 23, saa la 24 likifika tarehe inabadilika tena, sawa? Kwa hiyo ndo hivyo saa ya masaa 24 ilivyo. Hii ndo 24 hour clock system. Na kutoka hapa mpaka hapa tunajua katika dakika moja tumesoma kwenye zile standard zetu ina lisali moja na dakika 60 na dakika moja na sekunde 60. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa, kutoka moja mpaka mbili, lisaa la kwanza, lisaa la pili. Kwa hiyo humu ndani kuna dakika 60. Na kwenye saa kawaida mshale mfupi na mnene huwa unasoma masaa, mshale mdogo mwembamba huu ambao unakuwa mrefu afu unaenda speed, huu unakuwa ni mshale wa sekunde, na mshale mrefu ambao ni mnene sio mwembamba, huu unakuwa ni wa dakika. Saa ndo zimekuwa standardized hivyo. Kwa hiyo ndio 24 hour clock system. Kwa hiyo tuangalie hizi saa huwa zinaandikwaje. Kwa hiyo kwa mfano tuko saa 6 usiku ile ambayo ndo tarehe mpya imeingia. Kwa kizungu ile ndo lisaa la sifuri. Sasa tunaanza kuhesabu. Ikifika kwenye moja ni lisaa la kwanza, si ndio? Kwa mfano nikiwa na mshale wangu saa imepita lisali moja kutoka saa 6 usiku na dakika labda 20. Ile huwa tunaandika ni 01:20. Hivi ndo saa ya masaa 24 inavyoandikwa. Huwa ina digits 4. Ina digits 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na kawaida digits hizi za upande wa kushoto ni za masaa na digits hizi za upande wa kulia ni za dakika. Sawa? Na hakuna kinukta kinachowekwa katikati. Sawa? Huwa inaandikwa hivi hivi. Lakini ukiwa unasoma, unasoma upande huu kwanza na upande huu ndo unafuatia. Kama hiyo akisoma wanasema the time is now 1:20. Sawa? Ukimalizia na hours. Kwa hiyo ni 1:20 hours. Mfano mwingine labda akawa amepita masaa 10 kutoka midnight, masaa 10 na dakika 25. Ile saa ikiandikwa inaandikwa ni 10:25, sawa? Kwa upande huu ni dakika hizi, haya ni masaa, na hii inasomwa kama 10:25 hours, sawa? Ngoja tuiandike kwa maneno. Hivyo ndio inavyosomwa. Kwa saa ya masaa 24 ndio hivyo ilivyo. Yaani ni rahisi sana, ni Yale masaa tu unahesabu ukipewa. Kama ni mtu akikwambia ni 13 o'clock au wengine wanatumia 1300, zile sifuri mbili za mwisho ni kama 100. Kwa 1300 hours au 13 o'clock. Sawa? Unajua hii ni masaa 13 kutoka midnight, na hii kwa kawaida unakuwaga ni mchana saa 7, sawa. Kwa hiyo hiyo ndio 24 hour clock system ilivyo. Huwa ni saa tu ile ambalo kuanzia usiku ndo siku inaanza midnight ile lisaa la sifuri hilo. Masaa 24 yamekuwa yametimia, kwa hiyo tunaanza tena sifuri, tunaenda 1, 2, 3, tunazunguka. Tukifika hapa ni masaa 23 yamepita, ni usiku tayari tena hiyo kukaribia midnight. Kishafika masaa 24 tu hapa, saa inaanza tena sifuri, tuna kalenda inabadilika, ni siku nyingine hiyo. Hiyo ndio 24 hour clock system. Sasa tuangalie 12 hour clock system. Ili kuelewa vizuri 12 hour clock system ilivyo, tutatumia hii picha hii. Picha hii upande wa juu, hii ni 24 hours ambayo tumetoka kujifunza kuwa siku inaanza usiku saa 6 ile, tunaenda masaa 1, 2, 3, 4, hiyo 20, 21, 22, 23, masaa 24 yakitimia siku ishaisha. Kalenda inabadilika, tunaanza tena moja. Sawa. Sasa kwenye 12 hour clock system ni kwamba hawataki kutumia system ya masaa 24. Kwa masaa 24 tunayagawa mara mbili ndani ya masaa 12 12, sawa? Kwa saa hii inasoma masaa 12 masaa 12. Hicho ndio cha kujua kuhusu 12 hour clock system. Kwa hiyo tukianza ile saa 6, tunaanza moja, lisaa la kwanza siku ishaanza. Kwa hiyo tunaanza moja, tutaenda 2, 3, 4. Hii saa ya ndani ndio 12 hour clock system. 5, 6, 7, 8, 9, 10, unaona zinafanana na ile ya 24 hours, eh? Lakini tukishafika 12 ambao mara nyingi inakuwa ni noon au midday. Midday. Hilo neno hilo mlishike, ni muhimu sana hilo, tutaliangalia sasa hivi. Midday, midday, midday. Middle day, yani ni katikati, huku kuna midnight katikati ya usiku, hapa ni midday au noon katikati ya mchana. This is midday, saa 6 katikati ya mchana hiyo. Midnight ni katikati ya usiku. Kwa hiyo ikishafika ile midday hapa, hatuendelei tena na saa 13, 14, hatuhesabu tena masaa hivyo. Tunaanza tena upya 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka tunafika tena 12. Kwa hiyo inakuwa tuna yale masaa 12 ya kabla ya midday kufika na masaa 12 baada ya midday kufika. Ukiyajumlisha hayo ni masaa 24, sawa? Kwa hiyo siku inakuwa imebalance vile vile. Tujaribu hesabu yetu ya siku. Tuna masaa 12 kabla ya midday, kuna masaa 12 baada ya midday au noon. Na kwenye kusoma sasa kuna hii AM na PM, lazima uwe unazijua. AM na PM maana yake haya ni maneno yame originate from Latin, kwamba AM ni ante, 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 ante meridian, ante ya hivi. Na kwa Kilatin maana yake ni kabla, before, na ile meridian maana yake ni midday. Kwa hiyo ni maana halisi ya AM ni kabla ya kufikia midday. Sawa? Ante ni kabla, meridian ni midday. Kwa hiyo AM ni ante meridian ambao ni before midday, kabla ya kufikia midday. Kwa hiyo upande huu masaa kutoka usiku ile masaa yale 12 ni kwamba hatujafikia ile midday, katikati ya mchana. Tukishafika tukavuka, tunakuwa tuko kwenye PM ambao ni post meridian, ni post midday. Post ikiwa inamaanisha ni baada, maana yake hiki kwa Kiingereza ni after, kwa Kiswahili ni baada. Kwa hiyo baada ya midday kufika tunaanza tena lisaa la kwanza, la pili, la tatu mpaka saa 6 usiku, midnight inakuwa masaa 12 mengine tumetimiza. Kwa hiyo tuna masaa 12 ya before midday ambao ndo AM na post midday ambao ndo PM. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma hii saa, tunaisoma hivyo hivyo. Ukisoma lazima umwambie mtu hii saa ni saa fulani, lakini ni katika AM kabla ya noon au ni PM baada ya noon. Huyo mtu ndo anajua huyo anamaanisha masaa 12 ya kabla ya mchana na masaa 12 baada ya mchana. Na hii saa huwa ndo imezoeleka sana kutumika duniani. Hata sisi tunatumia, ingawa tunaisoma kwa mfumo tofauti kidogo. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kusoma hii saa. Cha kikubwa ni kwamba kwenye 12 hour clock system chengine ni kabla sijakisahau, tunatumia dot. Mfano ikifika saa 6 usiku saa au saa 7 mshale Tushaenda masaa mawili hapa, tuko kwenye saa 8 huku. Kiswahili ni saa 8 lakini Kizungu ni 2. Kwenye 12 hour clock system ni 2 AM, tuko upande wa AM ikiwa ni kamili. Kwa hiyo tutaandika 2 AM, inaandikwa hivi 2 AM, ukimaanisha kuwa tumebakiwa na vile vile upande huu ni wa dakika, upande huu ni wa, tena unaweza ukaweka sifuri yako kwa sababu masaa yako 24 digit 2. Upande huu ni wa masaa. Kwa hiyo nikishakwambia hii 2 AM inamaanisha ni nipo kwenye upande wa AM, niko kwenye 2, masaa mawili baadaye. Huku ni dakika, lakini hivi vidoti vinakuwepo kwenye masaa 24, 24 hour clock system havikuwepo. Huku lazima viwepo. Ningekuwa ni PM kwa mfano hapa, ingekuwa ni 2, tuandike hapa chini PM, basi ingemaanisha kuwa ni masaa mawili kutoka post midday, kutoka noon pale 1 2, ingekuwa niko kwenye huku sasa upande wa PM. Sawa? Kwa ndio hivyo tunavyosoma haya masaa. Tuangalie na dakika nazo zinasomwaje. Hii picha itatusaidia sana kuelezea jinsi inavyosoma dakika. Hapa hii ndio 12 hour clock system. Saa zetu nyingi za mshale, saa za mshale nyingi ziko hivi. Kwa hiyo kwenye kusoma wewe mwenyewe inabidi uangalie AM au PM. Ikishapita mchana, ukiona imepita mchana, masaa mshale uko upande huu unaenda hivi, lakini imepita mchana, mchana ule wa saa 6. Unatakiwa ukisoma saa yako useme PM. Ikiwa haijapita mchana, ni asubuhi kuanzia saa 6 usiku nini, wewe mwenyewe ndio unatakiwa usome kuwa ni EM kuanzia saa 6 usiku pale na kabla ya mchana. Kwa hiyo kwenye kusoma saa wewe mwenyewe ndio inabidi uangalie. Hutaandikiwa AM saa za mshale especially. Saa za mkonyezo huwa zinaandikwa, lakini ya mshale hutaandikiwa kama hii ni AM au PM. Na dakika kwa kawaida saa zetu za mshale zina hivi vidude hivi. Ukivihesabu vyote utakuja kugundua viko 60. Na baada ya kila vitano huwa kuna alama inawekwa, kinakuwa labda kikubwa zaidi. Kwenye saa nyingine hivi haviwekwi hivi, vinawekwa hivi vya baada ya kila vidude vitano. Na hivi maana yake inasaidia kwenye kusoma dakika. Ikitoka hapa mpaka hapa, hii dakika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo tuko dakika 5. Taenda 6, 7, 8, 9, 10. Hii ndio dakika ya 10, dakika ya 15, dakika ya 20, ya 25, 30. Mpaka tunatumiza tunajua lisali moja la dakika 60. Kwa hiyo baada ya kila dakika 60, huu mshale wa saa ambao tulisema ni mdogo na unakuwa mnene, utakuwa umesogea. Kama hapo ulikuwa hapo, utakuwa baada ya dakika 60 uko kwenye 2, uko kwenye 1. Baada ya dakika 60 uko kwenye 2. Kwa hiyo ndio hivyo saa inavyosomwa. Sasa kwa mfano kama hii hapa, tuassume hiyo ni mchana. Kama hii ni mchana, tutasoma hapa kwa sababu mshale mmoja uko kwenye 1, mwingine uko kwenye kamili hapa kwenye 0. Hamna dakika. Kwa hiyo itakuwa ni 1, ni mchana, si ndio? Tumesema ni mchana. Ikiwa ni mchana itakuwa ni 1 o'clock hiyo kwa mkonyezo, lakini ni PM kwa sababu ni imevuka midday ya saa 6. Ingekuwa ni kabla ya saa 6, yani kabla ya midday kufika, tungesema ni AM ambayo ingemaanisha ni saa 7 ya usiku kwa Kiswahili. Kwa hivyo ndio inavyoandikwa. Kwa mkonyezo hivi, ukishaandika hivi kwenye saa mkonyezo haina shida. Utasoma tu 1, unajua hapa ni dakika, zingekuwa 20 ingekuwa 2 0 PM post midday, after midday. Sawa? Hivyo ndo saa inavyosomwa. Labda ni relate tu na saa ya masaa 24 ili muweze kuona tofauti yake. Lakini hiyo relation nitaomba kuifanya kwenye video inayofuatia. Tutafanya kwenye video hii. Tutafanya video inayofuatia, tutaangalia jinsi uhusiano uliopo mrahisi kati ya hii masaa 24 na masaa 12, system hizi mbili. Na pia utaweza kubadilisha kirahisi sana. Alafu pia tutaangalia saa ya Kiswahili tofauti yake iko wapi. Na so far tumesoma reading two time, kwa hiyo tutaangalia pia na jinsi ya kuconvert time. Mfano nakupa saa imeandikwa katika system ya masaa 12 na nakwambia ibadilishe iwe katika system ya masaa 14. Hii ndio conversion tunaongelea hapa, sio conversion kama tuliosoma video iliyopita, ile conversion ya kubadilisha hours into minutes au into days into years, sio hivyo. Kwa hapa tutakuwa tunaangalia jinsi ya kubadilisha muda kwenye hizi system mbili za saa, 12 hour system na 24 hour system. Kwa hiyo tukutane video inayokuja. Asante.